بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Leo tulikuwa tunatakikana tuingie katika nukta nyingine ya mada au ya pili katika sehemu ya kwanza. Kwa kitu cha kwanza tukizungumza ni nini familia, na alhamdulillah tumeyaeleza yale ya muhimu familia katika lugha, ni neno usra katika lugha, neno usra kwa wataalamu wa kijamii, na neno usra au maana ya familia katika Qur'ani. Mada tutaka tuingie leo ni aina, anwa wa ashkal, waziita ashkalul usrati wa anwaa, miundo ya familia na aina zake. Lakini kabla sijaanza hili, na maneno tu niliyaanza jana ya kuyanukuu tu, nataka tuyamalize katika masala ya familia na Qur'ani. Tulikuwa tukimzungumzia mwanachuoni mmoja anayeitwa Baqir Sharif Al-Qurashi katika kitabu chake anachokiita Nidhamu al-Usra fil Islam. Huyu alinena: lam yakun lilislami ra'yun khasun fi tahdid al-usra, Uislamu haukuwa na maoni maalumu katika kutoa maelezo ya familia, wala fi ghairiha, sio familia tu, hata mambo mengine, min sairi almawdu'at alkharijiyya, katika baadhi ya maudhui ziliyoko katika ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa khariji. Na nipigia mifano ya kwamba kazi ya sheria ni kubaini hukumu, kazi ya watu ndio kuyatafuta nini maudhuat. Wal urfi al-am, wa innama Qur'ani tabaa lugha, imefuata lugha inavyozungumza kuhusu usra, wal urf al-am, na desturi za watu, fima kama yakulu ulama usul. Akimaliza akinena kama wanazuoni. Wa ala dha, mpaka kufika kwenye hii nukta ndio muhimu. Amaliza anena wa ala hadha, kwa msingi huu, fal usra katika Qur'an shamilatun, yatanganya lizaujain, mume na mke, wal abna, na zijana zao, wal arham, na jamaa zao wote. Wa bihadha almaana shumuli, na kwa maana hii panafu inaokusanya mke na mume na zijana na jamaa na mashangazi na makhalati. Qad sunna likulli fardin tijaha usratihi, kumewekwa kwa kila mmoja kulingana na familia yake, huquqan wa mas'uliyatin adabiyya wa iqtisadiyya. Kumewekwa haki na majukumu ya kiadabu na ya kiuchumi kuhusu familia. Waja'alahu, Qur'ani ikamjalia kila mmoja katika sisi mas'ulan an riayatiha wal qiyam biha, atakwenda kuulizwa kuhusu haki hizi, na hili ndio la kimsingi katika familia. Baadhi ya maulamai wengine wamenena wa yuqsadu bil usra fi al-Qur'an yani au fi al-Islam istilahan fi nidham al-Islam tilka al-khaliya, ile sel allati tadhummu al-aba, inaokusanya mababa, wal ummahat na mama, wal ajdad na mababu, wal jaddat na manyanya, wal banat na mabinti, wal abna na zijana, wa abnaul abna na zijana wa zijana mpaka kuendelea. Nachotaka kukifika, nimenukuu baadhi ya maneno na mengine nitayawata, ni kwamba maulamai wa Kiislamu wote wakubaliana kwamba maana ya familia katika Uislamu inakusudiwa maana yake pana, sio ile ya baba na mama na nani na vijana. Inatanganya kiasi. Turudi katika mada yetu ya leo. Familia ziko aina ngapi? Taban, ukirudi kuwasoma ulama ulijtimaa, wataalamu wa kijamii na ulama wa ilmi nafsi pia, wamezigawanya familia zigawanywa tofauti tofauti, wakizingatia misingi tofauti tofauti. Mara nyingine waigawanya familia kwa kuzingatia majengo ya ile familia ilivyojengeka, aita albunya takwinia. Mara nyingine wamezigawanya familia kupitia aina ya muamala uliopo baina ya watu wa ile familia, waamiliana kwa msingi gani? Kaja wakatoa zigawanyo. Mimi nimetakua zigawanyo nne zitano tu, sitaki turefushe wakati sana kwenye mambo haya. Kuna familia wao waiita al-usratu nuwat, au wengine waiita al-usra nawawiya. Katika mustalahi wa ilmu al-ijtimai yaitwa ni kama ile mbegu ya kwanza ya familia. Hili ndio familia inayoitwa familia ya baba na mama na vijana zao. Basi ipo hii familia waita al-usra an-nawawiya, na hii ndio familia imeenea katika ulimwengu wa magharibi leo, na ndio familia mara nyingi iko katika mii imezoendelea. Ala fikra nakuja kuwaeleza katika watu wa kuisoma familia wameiona, kila ukiteremka mashambani na vijijini utakuja kuipata familia ina nguvu. Kila ukipanda kwenye nini maendeleo, kwenye mii mikubwa, utaipata familia ndiyo mahala haina kazi. Leo utakuta tofauti. Mfano ukienda ukiangalia familia huku vijijini kwetu mathalan, iya wewe mathalan katika vijiji zitoto, Chunwa, wapi, Matondoni, Mtungani, nenda kaiangalie familia. Kisha toka nenda mahala kama Mombasa iangalie familia. Kisha toka nenda mahala kama Nairobi iangalie familia. Kila ukipanda katika mii mikubwa na kila ukipanda katika maendeleo utapata ile cycle ya familia ufanye nini? Fika. Kwa sababu huwa twakimbilia kwenye ile rabi rabi nafusi, mpaka utafika mahali kuna baadhi ya sehemu hata baba hamtaki mwane wala mwana hamtaki babake. Mwana aiwakuyewa akishakupata kazi yake, akishakuwaaga wazee wake, hubaki kutembeleana siku ya Christmas Na siku ya New Year. Na ndio mimi huwatanabahisha sana jamanini, mimi niko tofauti na baadhi ya mashehe wapendao kunena kila kitu haramu. Sijui kusherehekea New Year haramu, sijui kusherehekea Mother Day sijui ni haramu, sijui Valentine ni nini ni haramu, sijui. Lakini pia twataka tuwe na hadhari. Hizi zitu zinazoitwa kwetu ni zitu zimeundwa katika mazingira yenye filosofi kama hizi. Kule hufika hadi hata baba na kijana, mke na mume hawapati kuonana mpaka kwa livu. Fika wakati mwanamume na mwanamkewe wakaishi pengine miezi 6 7 hawaonani kikawaida au kimapenzi, mpaka wa apply nini livu pengine ya wiki mbili ndio wapate faragha ya kwenda kuketi mahala waonane mume na mke. Haya ni maisha, ni lifestyle leo iko kule. Leo utakuta watu babake amekuwa mzee au mamake amekuwa mzee, atamtukua atakwenda kumlipia fee katika yale majumba ya nini ya kuyea wazee, atamuata yeye, hatamkumbuka babake isipokuwa siku ya nini ya Christmas au siku ya nini ya New Year au birthday yake au sijui siku ya baba au siku ya mama. So wao siku zile wameziweka kwa filosofi hizi. Sasa mimi huwa nikiwaambia si haramu ikifika siku ya mama na wewe kusherehekea na mamako, lakini usisahau, usikubali kutukuliwa ikawa wewe pia utawasiliana na mamako mpaka siku ya nini ya Mother's Day. Isiingizwe hii concept kwenye akili zetu, ni hatari ya bomoa familia hii. Utakuta na kinachotakikana zaidi, mimi nilinena juma hapa, si kutangaza unavyompenda mamako na unavyotaka radhi za mamako kwenye mitandao, ni kumfanyia mamako yanayomridhisha kihakika. Lakini imefika wakati za kumwona mtu kusherehekea kwake Mother Day ni kutukua picha ya mamake siku ile akaiweka kwenye nini, kwenye peji yake ya Facebook, na akanena maneno na wenye kumshangilia kwa katika ile, na pengine yeye hunena yale haienda kamwe kumwangalia mamake. Haya mambo yako. Na pengine yeye ni katika wale mafidhuli ambao pale hudai mamake ndio pepo yake, mamake hawezi kusubutu hata kunena naye, akinena naye humtukana. Pale utamuona humweleza mamake, utafikiri ni nani yani? Ni waliyu min awliyai la. Hizi zitu za kuhadaana hizi ndio tunataka tuwe na hadhari na vitu kama hizi. Sasa watuambia wataalamu, aina ya kwanza ya familia katika familia zilizoko ulimwenguni ni hii familia inayoitwa al-usratu nuwat au al-usratu nawawiya. Hii ni familia inayokusanya mume na mke na vijana zao basi. Hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna cousin, hakuna shemeji, hakuna mkwewa, wala hawataki kuingiliwa. Wanazuoni watuambia wa hiya namatu shai'u fi mu'dhami almujtamaat alajnabiyya, ndio mtindo umezoelea katika jamii za kimagharibi. Naam, ina sifa hii familia, sifa zake au sumat zinaotofautisha na familia nyingine tutakazokuja kuzieleza. Kwanza watuambia wataalamu, innaha tattasimu biquwwati alaqat alijtimaiya, relation kati ya familia hii huwa ina nguvu sana. Kwa nini? Wasema kwa sababu watu ni kidogo, waweza kukuta mapenzi, ukaribu wa baba na watoto wake, ukaribu wa watoto na mama uko very very close. Pili, Katika sifa za familia hii wasema ni tattasimu bil istiqlaliya fil maskani wad dakhli wal ahl, wa wako independent katika nyumba yao, pato lao, sababu ni wao wao, chao chao, hakungi mtu mwingine. Hakuna leo bwana ukiwa na mtee nenda kwa shangazi akupe mtee, wao mtee wa unu wao wao, kila kilioko pale nyumbani ni chao, hawashei na mtu mwingine. Tatu, watuambia familia kama hili tatasimu au tu'tabaru wuhda ijtimaiya mustamira li fatratin muaqqata, umri wa familia hii ni mfupi, huja ikapotea kwa sababu memba wake ni generation ngapi? Mbili tu. Kwa hivyo wazazi wakifa, vijana kila mmoja akioa kwake ataasisi familia yake, ile iliyokuwepo itakuwa hakuna tena. Sikwambii watu itakuwa hakuna tena, nakwambia ile familia ambayo ulikuwa ukinena baba ni fulani, mama ni fulani, vijana ni fulani, itakuwa hakuna tena. Na kila alotoka kwenye ile familia atakwenda kuasisi familia yake, itakuwa haina uhusiano na familia ya mwenzake. Kwa hivyo hizo zitakuwa ni nyingine mpya zimeanzishwa, sio uendelezaji wa ile ya kwanza. Ndio wataalamu wakanena hii aina ya kwanza ni wuhda ijtimaiya mustamira li fatratin muaqqata, inaodumu kwa kipindi maalumu, haithu tatakawanu min jilain, inakuwa na generation mbili tu peke yake. Watantahi, huisha hii familia binfisali al-abnai wa mauti al-abai wal ummahat. Vijana chao kubwa kenda zao, na baba akifa na mama akifa, kuna tena familia. Mwisho, katika sifa za hii familia finyo, tunaweza tukaifasiri Kiswahili familia finyo, tatasimu bitabi'i alfardi fi alhayati alijtimaiya, ina tabia ya upweke upweke, kwa sababu wao wambatu hawataki kutangamana. Waweza kuona tu hata harusi zao za watu 10, hata matanga yao ya watu 10. Yaani napiga mifano ya kikwetu, kila kitu chao wao ni binafsi binafsi. Sasa huwa ni family kama ni kitu kimetiwa ndani ya jamii ambao si chake. Utawaona hata katika ule mujtama, utawaona huwaishi kama wageni, kama wao si sehemu ya ile jamii, kwa sababu hakuna mabuyu wao wala hakuna awayu wao, hawatangamani na mtu, hawana jirani, hawana shangazi, hawana mkwewa, hawana chochote, ni baba mama na nani na vijana. Na hii ndio maisha ya uzunguni mkiyatamani. Mtu aweza kupiga mayowe hufa watu pale pale jiranini, ushishiane dirisha kwa dirisha, aona mambo yanihusu. Hiyo istiklalia, kila mtu peke peke peke. Hili ni aina ya kwanza, na nataka kuambia hii ndio inaotuvamia katika ulimwengu wa sasa, na yajaribu kutiwa katika hii mifumo ya secular tunaosomeshwa, sababu huu ni mfumo wa wazungu, na wazungu wataka kutupa lifestyle zao zote. Moja ni hii, ingawa wazungu wafika hata hii hawaitaki tena, tutakuja kuwaonyesha. Hata hii ya baba na mama na vijana hawaitaki tena, ima ibaki ya baba na mama kupitia family planning, au pia iwe hakuna mume na mke kupitia kwamba mke aweza kumuoa mke mwendani wake. Ndio hizi kanuni zipitishwa uzunguni leo, hizi zalenga familia moja kabla ya kuangalia masala ya dini ni haramu au si haramu, kabla ya kuketi kuzungumza mwanamume kumuoa mwanamume mwendani wake ni kitu dini hukubali ama haikubali, ni kudestroy kitu kinaitwa nini? Familia. Na hapa ndipo wanapopataka.
Na nitakuja kuzizungumza mbinu karibu 6 au 7 zinazotumika sasa hivi magharibi ambazo zalenga kuvunda nini? Familia. Kwa hivyo tunataka tuwe na hadhari. Pili, aina ya pili wanaiita ni al-usratul mumtadda. Ile ya kwanza inaitwa al-usratul nuwat ama al-usra nawawiya. Hii wanaita ni familia imezopanuka. Ile tunaita familia finyo. Hii tunaita familia imezokunduka. Mumtadda imetokamana na neno madda, na madda ni kuvuta, sio? Ta ile mada ya kusoma, sio wakulwa mada, vuta hapo. Sasa hii ni family imevutika, yani imepanuka na imesambaa. Wasemaje? Tusikize mazungumzo yao, nitakuwa kinukuu nikiwafasiria, kwa sababu haya maneno ya kielimu nataka muyapate vile wenyewe wanavyoyazungumza. Maneno wahia al-usra, hii ni ile familia allati taqumu ala iddati usar au wuhdatin usariya, ni family ambao ndani muna familia kadhaa, sio watu. Sasa ni mpandamano wa nini? Wa familia. Baba yani mume na mke, na babake mume na mamake mume na babake mke na mamake mke na vijana na wake zao. Sasa ni mtangamaniko ndani, wayukuu, zitukutuku, mashangazi, wajomba, wakwewa. Napenda mnifahamu kitu kimoja, simaanishi uketi nyumba moja, siwapite fikra yenu ukanena uketi. Ni maana neno familia lipo, kwa maana pale nyumbani lau kwatokea kitu waangalie wale yao mapema kwa haraka, kina nani utaona shangazi yako amekuja. Kwa hivyo nyinyi bado mwajizingatia ni nini? Ni one family. Si lazima kwamba ati kuhuishiwa nyumba moja watu wote hao 100, hakuna mapangilio. Zamani katika baadhi ya nini huitwaje, makabila leo yaliyoko majangwani yana kichwa itaboma, karibu mtaa mzima ule huhesabiwa lile ni tumbo la nani, la fulani. Ndani huwa kuna wao na vijana zao na wake zao na mabibi zao na vijana zao na zitukutuku zao, wote huwa waingia kwenye boma moja. Hiyo ndio tunaiita al-usratul mumtadda. Na hii watuambia wahiya namatu shai'u qadiman, na ndiyo familia iliyokuweko zamani, wa muntashira, na bado imeenea fil mujtama'i rifi, katika vijiji na mashambani. Unaona sasa, kila ukija kwenye miji wapambana na hii familia finyo, kila ukienda majangwani na mashambani na vijijini wapambana na familia nini panafu. Ilipotea ulimwenguni, ilikuwa family ni hii. Katika tarikhi ukisoma stabu za familia wakwambia ulimwenguni family iliyokuweko ni mumtada. Hii familia finyo ni imekuja juzi na jana. Ni nini kilicholeta familia finyo? Anena wanharat ahamiyatuha, hii familia pana ilibomoka ikaanguka, natija tahawuli min almujtama'i zirai ila almujtama'i sinai, ilipokuja ile inayoitwa mapinduzi ya ziwanda, athaura as-sinaiya, wakati mzungu alipobadilika katika karni ya 18 au 17 kutoka katika kutumia zombo za mikono kwenda katika kutumia nini, mashini, ndio inaitwa ziwanda. Lifestyle ilibadilika. Ndicho kipindi mwanamke alichotolewa kwenda kazini, zitu zote utazipata hapo. Kabla ya hapo, katika almujtamau zirai, please, nataka kutanabahisha kitu kimoja. Hakuna siku mwanamke hakufanya kazi. Ni makosa sana mtu afikiriao kuna siku mwanamke alikuwa hafanyi kazi kisha ndo akatoka kwenda. Hata kwetu Uswahilini, wanawake tangu miaka hizo zilizopita mpaka yeye hufanya kazi. Hata kabla hakuya ya skuli, wanawake wetu hufanya kazi. Bali mimi nanena wanawake wa zamani kiuchumi walikuwa wakifanya kazi na wakitia income kubwa zaidi kuliko waleo. Waleo ni mapambo mingi na Na makeup nyingi na mashuga mengi, basi hakuna kietwacho nyumbani. Sisi tukiinukia hatukufahamu kumuona mama upekete mikono. Tulikimuona kushona kofia, tulikimuona hukanga mahamri, hukanga chapati, tukimuona ni mtu kufanya kazi. Tuelewana sana. Hakuna mwanamke asiyofanya kazi. Usisikie ati usinene zamani wanawake walikuwa hawafanyi kazi, sasa wanawake hapa. Zamani wanawake walikifanya kazi za kihakika zinaokubalika na uke wao, na wakiweza kubaki ndani ya famili zao kuteza dauri lao kama mamama. Umeelewa? Kwa sababu mwanamke ule alokishika kofia akishona, kofia ile ilikuwa haimsababishi kukaa mbali na kuyea wale, haimsababishi kutafuta yaya amwatie nani vijana. Sijui umeelewa? Haimsababishi kutafuta mtumishi wa kumpikia mumewe. Keo yo waume wanawake watatu ndani ya majumba, kuna mke wako ule mke wako, kuna na mke wa kukufulia, kuna na mke wa kukupigia pasi, kuna na mke wa kila kitu wa kukupikia. Sawa, ni mbalisi ule. Lakini zamani kwa ukiketi kwenye jamvi kula au kwenye meza, chakula kikiwa kizuri huwa ukimzungukia mke wako ukimwambia chakula kizuri, yeye hubidi umzungukie mtu mwingine, si mkeo, umsifu mwingine, kwa sababu si yeye alofanya nini alichokipika. Alopika ni nani? Ni mtumishi. Sasa mwanamke alikifanya kazi, lakini alikuwa ikiwa uko kwenye shamba mumewe ni mtu wa kulima na yeye hulima naye. Ikiwa uko kwenye ufugaji mumewe ni mtu wa kufuga wanyama na yeye hufanya nini? Ufuga wanyama. Uko kazini, ikiwa mtu wa kukama maziwa na yeye hukama, ikiwa mkuzanywa maziwa na yeye huzanya. Lakini mapinduzi ya ziwanda yalikuwa ya Europe yalikuwa kumwambia mwanamke, wewe ufai kufanya kazi za kuketi ndani ya familia yako, wewe unataka utoke nje ya familia. Na wajua kwa nini walifanya mambo haya? Kwa sababu walimpata mwanamke una tamaa ya kukimbia majukumu ya kazi, wakamtoa, wakawa huwa ni rahisi mshahara wake wakimtumia. Lengo lilikuwa ni kumtumia mwanamke, si kumsaidia na kudestroy familia. Tawapa mfano leo, mtaona nyinyi wenyewe kulikani tu hapa hapa kwetu. Kijana wa kike umemsomesha mpaka maliza form 4 mathalan, imeadia uzenge wa kazi. Ala, kila mtu ajaribu, mwambie siku hizi hizi kofia za zito mpaka 20,000 uzanya, sio mpaka ngapi? 20,000. Akiwa mtu atakuwa amejifundisha na ana bidii, aweza kushona kofia mbili kwa mwezi, ikiwa itakuwa ndio kazi yake, si masala ya masaa. Hizo senti ngapi? Kisha mwambie binti ule ule, kuna kazi dukani ya kuzanya CD, takupa shilingi 5,000 kwa mwezi, atakwenda kwenye, umeona? 5,000 alikwao kwenda kuketi dukani kwenye CD, yeah, ile 5,000 haimtoshi yale mapambo yake ya kila siku kutoka kwenda pale dukani kwanza, lakini atapata kuonekana na yeye uko nje, utizie na headphone, sio kio kazi nyumbani ushona kofia na nitamuona kwa kufanya kazi kwanza, wampa 5,000. Pili, akiwa una mume atatoa katika zile tano tatu amlipe mtumishi wa kufanya nini? Sasa zimekuwa tano tena hizo, zimekuwa ngapi? Ni mbili. Na kuna na ziada na shuga ni 8,000 na 10,000 na 15,000, na haliwi tena shuga ule akizoa kushona kofia huwa ana shuga moja la kuendea mitaani, ana na moja la kuendea mahala pazuri, humtosha huyu. Itabidi awe na matano sita na mitandio ya kushaini na zile kando atakazokuvaa. Sasa ukimwangalia yule mwanamke kutolewa kupekwa kule kwa jina la haki za mwanamke kufanya kazi, Atumiwa na mfumo wa rasmalia, atumiwa nguvu zake ule atajirisha wenye maduka tu basi. Na yeye urembo wake wawekwa pale dukani. Mtu hanania siku ile ya kununua memory card, ubidi ende pale kwa sababu ataka kumtongoza ule kijana. Sijui umenielewa vizuri sana. Sasa lazima barobaro hapo tena huwa ubidi uzenge kila sababu ya kuingia pale pale dukani sasa. Wewe utakwenda utatoa shilingi 20 utanunua nini? Utakununua utanunua. Sasa angalia anavyotumiwa uzuri wake na pambo lake kutajirisha yule mwenye duka, na yeye ukweli wa mambo mwisho wa mwezi hana nacho, upita wakiomba. Na mtaona vijana wote wafanya kazi, upita wakiomba, ukimwambia salamu alaykum ametumia credit. Poleni, mimi hupenda kuzungumza mambo wazi wazi, naishi kwenye umma. Nataka kuzungumza kiwalii tukaona kama yo mwa unena, umepita kwenye darasa mwa unena mwanzo ni ibada, kula mwisho huko, yeye akitoka pale ndo kula. Mwambie na wewe hiyo kula yako iwate mwisho wa mwezi kama kweli wewe wali. Reality iko hivyo. Reality yetu ground iko, mutawaona maombao zaidi na makoni zaidi mbale walioko makazini hawana, haziwatoshi. Lakini mwambie kijana yule yule ndio uketi ushone kofia, itakupa wewe 40,000 kwa mwezi. Huna 3,000 za mtumishi, huna 3,000 za mwenye kufua nguo, huna nini vijana zako kukaa nao mbali, huna mumeo uko naye mbali. Ni kuweko nyuma mimi huko. Ona wazungu walivyoweza kuwatezea watu. Hivi ndivyo walivyomtoa mwanamke uzunguni katika thaura ya mapinduzi, wakamtoa kwenye kazi za ukulima, kwenye kazi za mazingira yake, wakamleta kwenye ziwanda. Huku ziwandani wakawa humtumia kwa kuvutia mambo yao, wakimlipa nusu mshahara, akirudi nyumbani kuendesha maisha hawezi, na family ameikosa, vijana amewakosa, na at the end wameidestroy family. Nafikiri umenielewa vizuri sana. Sasa hii ndio family iliyokuweko ikamalizwa. Family hii mumtada ina sifa zake nayo. Hii family pana. Kwanza katika sifa zake wanaenda ni wuhda ijtimaiya mustamira lima la nihaya. Ni family itaendelea, haina mwisho. And that's why sisi tuna family zetu zina miaka 200, 300, kila mtu azijua. Siziko katika mii yetu. Leo utasikia family ilikuweko miaka 200 na bado yaendelezwa na wajukuu na nani na kuendelea tena. Family hii katika uzuri wake, katika sifa zake, tatasimu bimuraqabati anmati suluki afrad. Kila watu watokao kwenye family zenye mshikano namna hii ambao hawakuwatwa rebe, kila mmoja kwenda kivyake, utawapata kiutamaduni, ni watamaduni kiasi kikubwa, washishie zaidi ustaarabu, wajali zaidi zile values za moyo wao. Maanake utaona kule nyumbani ulazimishwa, hey, yeo ni kadhaa lazima wende. Yeo kuna ndwe mkeo hasikii uzuri, nenda kamwangalie hospitali. Yeo sijui kuna kadhaa. Huwa basistizwa kwa sababu kuna pressure ndani ya ile family, haitaki mmoja akiuke ule mrengo wa kutembea. Kwa hivyo utapata generation inayotoka kwenye family kama hizi mara nyingi huwa ni generation iko karibu zaidi na utamaduni wake, ishishie zaidi zile values zake za kijamii na mambo mfano kama hayo ya kijamii. Na kila zile family za mtu na mke, mtu na mkewe, utaziona mara nyingi ndio family za poteza culture. Utaingia katika manyumba yale. Maanake mfano sasa yao nitakuwapa mifano. Mimi hupenda, sipendi kuketi kule kwenye psychology na nini, hupenda kuja ground ha? Mfano mimi ni Mswahili, nimezaliwa na Waswahili, sikusomeshwa Kiswahili. Kuna mahala mimi nikumbuka nimesoma Kiswahili, maana hata skuli sikusoma. Ni kitu peke yake katika nia wao nimekirithi moyo kwa moyo kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Mengine yote ya kutia kwa hivyo. Hii ni program iliingia huja na simu yake yenyewe. Utakuta katika faida moja ya hizi famili kubwa, mfano mimi leo pale nilipokuwa kijana nilikuwa sitia akilini, hukumbuka maneno ya nyanya yangu au Khalati yake mamangu alikuwa akinena mambo yametalatashi hapa. Leo mimi nikisikia mtu nena kumetalatashi, nishajua talatashi nini. Wangu kijana wa sasa yote mwambie kutalatashi, kwa nini ustadi kutalatashi? Pena mkora kunetia mai hububu. Sasa wewe uketi ukaketi na mashangazi zako na manyanya zako, hupata kuyasikia yale, hurithishwa kutoka kizazi yakapekwa kwenye kizazi kingine. Na ndio Ayatullahi Mahdi al-Asifi akaziita hizi ni briji tatu. Niliwaambia juzi. Kwa nini akaziita ni briji? Kwa sababu asema ndio zinaovukisha utamaduni kutoka kwenye generation kuupeka kwenye generation nyingine. Mimi leo si mshairi, lakini kwenye kichwa changu nimehifadhi mashairi. Sasa yao kidogo nimeyasahau mengi, lakini nilikuwa na mashairi haipungui 1000 ya Kiswahili. Na wajua nimehifadhi kwa kumsikia mama, kwa kusikia, hata sikuandika mahali, pale nyumbani tu saa zote, mara usikie kumejibizana mashairi yakae mengine ambayo kila ukiyakumbuka wakumbuka yale maneno ya kuhifadhi lugha yako. Nena ni paloho ya Kihindi, wino na kalamu kandi nikusifie mapendi, sio mapendi nikusifie, yalo ndani nikwambie, moyoni uningizie, uningizie moyoni kwa sahili ya aini, kama manda ya matoni, kama ya matoni wanda kikwanganga kikutunda, kama mwanangu wa kwanza. Enda sasa mpaka mwisho. Haya mambo tumeyasikia kwa wazee tu sisi, sio mashairi ya leo utafikiri magurudumu sukuma ati Kiswahili. Sikia utamu wa mambo, sikia utamu wa lugha ile ya Kiamu ile. Sikia mwenyewe Kijuma akikwambia, ama ule mwingine ni mwanakupona nena zimekwisa zamani za tajamuli, za anasa pumbao la tadhaluli, nyoyo sasa zataka chai na wali. Basi huyo alikuwa akieleza ile hali, yani hali iliyokuweko zamani na hali iliyokuweko leo, akwambia zimekwisa zamani za tajamuli, za anasa pumbao la tadhaluli, nyoyo sasa zataka chai na wali. Umekisikia Kiswahili hiko? Kitamu. Si masala kutia maneno sampuli sampuli haliweki. Hizi ni zitu zilikuwa zikirithishwa katika majumba, zikirithishwa katika mabaraza. Ziwapi leo? Zimepotea. Kwa nini zikapotea? Kwa nini leo kijana chetu awe amehifadhi zaidi nyimbo ya Bob Marley kutoka mwanzo mpaka mwisho na haijui shairi la mwenye Rude la kisua cha Alkaba, msharafu mbee zangu ninawakisha tiba hutibu ndoe zangu? Sio mwenye Rudeni ana mashairi yakiita kisua cha Alkaba, yani amfananisha mwanamke na nini na Alkaba, kisha anza kusifu. Tembea majumba ya kae yote amu, muulize yoyote ayayua mashairi haya, muulize kila mtu. Google pia utayapata, mpaka Google tushinda sisi. Google andika kisua cha Alkaba, takuletea mashairi yote kwenye Google, hata yale ndo yaanda yale ya roho ya Kihindi, wino na kalamu kandi, Mufti Google ayayua, Mufti Google ayayua, sisi hatuyayui, lakini sisi twayua, sijui Ronald Rich, sijui mimi kidogo mmepitiwa na wakati katika mambo haya. Kwa sasa sijui waimbaji nani. Naweza kuwa wayayua ya waimbaji, wamuo mwimbaji uko Australia, wamuo mwimbaji uko Amerika, humuyui mwenye Rudeni ameimba nini? Humuyui Kijuma ameimba nini? Humuyui Mwanakupona amefanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu familia ilishindwa kutupa hizi, ikaketi badala ya familia ni TV. Tupo vizuri sana. TV ikatupa, ikawapa vijana zetu. Wapi? Kata kijana miaka 7 siku moja piga rekodi la Kihindi ushuka nalo na zile beiti zake zote aziyua baba. Kul huwallahu yahifadhi. Shuka nazo zote. Ala kulli hal, hii ndio ile tunayoita usra mumtada. Kwa hivyo katika faida za hii familia pana ina kitu kinachoitwa muraqabatu alqiyam thaqafiyya lilmujtama. Hiyo ikiobserve sana Zile values za kitamaduni za jamii na kuzilinda zisipotee. Pili au tatu, kwanza nimewambia sifa yake inaendelea hii. Pili, ya dhibiti utamaduni na culture. Tatu, tuaddu wahda iktisadia mutaawina, huwa ni nguvu ya kiuchumi, kwa sababu wewe ukizungumza wazungumza ndani ya familia ile kuna watu tofauti mbali mbali, kuna wenye uwezo, kuna wasiokuwa na uwezo, kuna wenye uyuzi, kuna wasiokuwa na uyuzi, kuna wenye utaalamu. Lau kwataka kujengwa nyumba, pale kuna fundi ndani ya ile familia, pale kuna kapenta ndani ya ile familia, pale kila mtu huko ndani ya ile familia. Kwa hivyo wakitaka kufanya lolote wao, utakuta ni urahisi kwao kwa mshikamano wao, na wana nguvu ya nini? Ya kiuchumi. Hili ni katika faida za familia. Tatu, kuna kitu wataalamu wamekiita aila. Katika aina za familia wameita aila, na hii aila wamenena haina tofauti sana na hii usra mumtada. Aila ni familia kubwa yani, kwa mustalahi wa kijamii, si kwa mustalahi wa lugha. Lakini tofauti nini? Tofauti yasema ya pili na hii ya tatu, hii ya tatu maingiliano yao huwa ni nini? Ni kidogo. Waweza kupata watu nusu wako Amu, nusu wako Mombasa, nusu wako wapi Tanzania, nusu wako Oman, wako Maskati, nusu, lakini bado wajaliana kwamba wao ni famili moja. Hii yaitwa aila, haifanani na usra mumtada, kwa sababu usra mumtada maingiliano yake ni makubwa zaidi. Naam, kuna faida, kuna na hasara. Mfano, ukenda katika hizi usra panafu, katika madhara yake ikhtilafu ndani huwa nyingi, na hii ni kawaida, wakukosi zita ndani, kwa sababu watu wako very huu umeteta nami yake ule ule hasikizani na mjomba wake ule. Kwa hivyo huwa wataka ule rasul usra, ule the head of family awe ni mtu, ni kama rais wa nchi huwa. Wakiweza kumeneji zile ikhtilafu zao na kukitokea kukawa kuna mahakama mfano yafanywa na kuamuliwa, na mwenye haki apewa haki na mwenye batili ambiwa wewe una batili, yaweza ikawa famili kama ile itakuwa na dhamana ya kuendelea na kudumu. Lakini kukishindwa kuwa na ulimi mmoja pale ndani, ikawa kila mtu kitwa tariki ni yeye, huenda ikawa nini, ikatatawanyika ile famili. Na ndio utakuta katika famili kama hizi huwa uhuru kidogo ni mdogo. Utakuta hata vijana wanaume hata wanawake katika famili kama hizi haruhusiwi kuoa yeye peke yake mpaka hata uliwe. Yaani huwa ina tabia ya kukuingilia mpaka katika tafasili ndogo ndogo za maisha yako. Haya ni katika madhara pia yako katika familia. Na mara nyingine ikipata wale ambao wako sawa kutauliwa, akitweshwa tu uende naye ufaulu. Kipata wale ambao na ulimwengu wa leo sio tena ule wa zamani, ndio utapata wawili watatu mara wameasi katika hizi familia, wameamua kuchukua msimamo wao. Huwa wakiingiliwa mpaka utasoma nini, mpaka utafanya kazi gani, hawana uamuzi wa. Kinyume na ile familia finyo ndio al-usra nawawiya, ile mara nyingi huwa rabirabi nafusi. Ile ndio ule kijana yeye baba, mimi nataka hivi hivi hivi, baba una na hewala. Yani baba mwana anaweza kuwa ndio kuipekesha nyumba. Tasimama hapa nikitarajia kesho nitaendelea kuzimaliza aina za familia nyingine. Kuna baadhi ya masuala mafupi yamekuya nataka niyajibu. Suala la kwanza tumeniuliza, kinachomfanya mwana kumpiga babake ni nini? Bila shaka suala zito kiasi leo ukaweza kumwona kijana ameweza kuinua mkono kumpiga babake.
Au kamwona kijana ameinua mkono amempiga mamake, au zaidi ya si hilo tu, au kamwona kijana ameinua sauti amemtukana mamake, tena matukano ya songea kilinga nini. Suala zuri, lakini huyu aliuliza suala hili namwambia sitakujibu yeo, kwa sababu utakuwa umenifanya niyazungumze mambo ambayo bado wakati wake haisikii. Sababu katika mada yangu tutafika kwenye mahala pa kutii wazazi wawili na uharamu wa kuwaasi wazazi wawili na matokeo ya kutii huwaje na huwa nini. Lakini kwa ufupi nakwambia, mara nyingine kijana ampijapo babake huwa ni baba amemfanyisha ampige. Mara nyingine, sineni ni mara zote. Na mara nyingine huwa kijana ni muovu. Si lazima kijana akiwa muovu baba awe muovu, ila Nabii Allah Nuhu alikuwa mwema. Lakini kijana mara nyingi sisi hupenda sana kunena yeye ni ustadhi mno, usiangalie hata nyumbani kwake kawaongoza. Si huja, naweza kuwa ni ustadhi na mtu wa karibu akafanya nini? Mane Nabii Allah Nuhu alipotea. Mkewe Nabii Allah Luti alifanya nini? Alipotea. Mkewe Nabii Allah Nuhu alifanya nini? Alipotea. Ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab alifanya nini? Alipotea. Lakini haya yote hayafanyi ni kejeli kumwambia basi Mtume kama wewe umeshindwa kumuongoza ami yako usije kunena na sisi. La shaka. Kila mmoja na jukumu lake, wala taziru waziratun. Suala lingine, kwa hivyo nitakujibu kwa urefu nitakapokufika kwenye hii mada. Suala lingine naturudisha pale pale, anambia kama ulivyozungumza kuwa familia ya kushikana ndiyo yaleta mafanikio, mbona hawa wazungu watakao baba na mama tu na watoto waendelea zaidi kuliko sisi? Wakomunisti pia waendelea na hawaitaki familia. Tofauti iko wapi? Wajua, na wanasihi mara kwa mara na sitochoka kuwanasihi, tujifundisheni kufikiri kwa pamoja, kwa angle zote. Na hii yako sana tu, hii tabia kwenye jamii yetu ya Kiswahili iko sana ya kupenda kuangalia jambo upande mmoja. Taona wewe hapa ndoa la pinga ushoga, sikia unaona ushoga tu, haya mimi hata sipingi tena ushoga. Sasa upinga drugs, unaona drugs tu, mashoga tena, hata tapinga nyingine. Sasa tufanye ni kila mmoja ashike upande. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa mimi ninaponena familia ikiwa na mshikano italeta maendeleo katika jamii, haimaanishi maendeleo huletwa na familia pekee. Nimewaambia nguzo za jamii ni ngapi? Ni tatu. Wazungu wameendelea kielimu, wazungu wameendelea kinini? Sharti uniambie maendeleo walionayo wazungu, maendeleo aina gani? Kielimu. Elimu si familia, ni taasisi za nini? Za kielimu. Hebu angalia taasisi zetu za kielimu na taasisi zao, fanana? Fanana. Tupo vizuri sana. Wazungu wameendelea kiteknolojia, ni familia inaosababisha maendeleo ya teknolojia? Si familia, ni serikali zao, sio? Na senti za nchi na zitumi wao. Huku kwetu senti hutezewa na huliwa magoma, kwa hivyo hatuwezi kutengeneza hata kibiriti. Kwa hivyo usinambie kwamba mzungu ameendelea hana familia, mimi sijaendelea kwa sababu na familia. Maendeleo unayoyaangalia wewe sio maendeleo unayokusudia mimi. Mimi nakwambia familia yajenga maendeleo ya kimaadili. Sasa niulize hivi, wazungu wanao maadili? Leo mwajua katika Amerika kila nukta hufanyika crime mia kadhaa, huuawa watu mia kadhaa katika kila nukta. Mfano, katika kila nukta hujepwa kadhaa, katika kila nukta moja hurepiwa wanawake kadhaa, katika kila nukta moja, katika kila nukta moja hujiua watu. Halafu kusanyeni hizi statistics mziangalie, kisha mujiulize, wasomi wote wa kizungu wasema tumekosa kuidestroy familia, lazima turudi kwenye nini? Familia. Haya ndio matokeo.
Na angalieni nyinyi leo, sisi leo tulipokuwa mbali na familia, madhara yake. Angaliani vijana watoto na wazungukao na zipanga na simu. Angaliani na watu wapiganao ovyo ovyo, ule mkata ule mwenye kisu ule nini ile nini ile. Kwa hivyo maendeleo ya kielimu wanayo wazungu, maendeleo ya kiteknolojia wanayo, lakini maendeleo haya hayasababishwi na nini? Na familia. Familia yajenga jamii na maadili na msingi ya kiroho, na hichi ndio kitu hawanacho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna tu kitu kimoja, kuna mwenzetu hapa, ingawa mimi nimeiza sana imenikalifisha. Kuna mwenzetu hapa amekuja anasema ana matatizo ya hospitali na ana barua. Kwa hiyo ukiwa kuna mtu yoyote ataka kumsaidia kitu chochote amsaidie, yuko hapa.